2016 17 kwa michezo yote miwili ya msimu kupata ushindi wa mabao 3-1 ama 2-1 mbele ya Coastal Union, wakati alikubali kupoteza mabao 3-1 kwa bao 1-0. Kwa hivyo kwa kila msimu mmoja ambao timu hizi mbili zimekutana, kila timu imekuwa mbabe kwa namna ya pekee kwa mwenzie. Stand United ikiwa mtemi zaidi kwa idadi ya magoli ambayo wameyapata, mabao 5 dhidi ya 2. Lakini katika msimu ambao Coastal Union aliweza kupata ushindi, alipata ushindi wa jumla ya mabao 8, tofauti ikiwa ni mabao 3 kwa maana Stand United kupata bao moja peke yake. Na katika michezo ya hivi karibuni Coastal Union wametoka kule Mwanza katika uwanja wa Nyamagana dhidi ya Alliance, mchezo ukimalizika kwa bao 1-1, lakini Stand United waliitifua Mwadui hapa hapa, na sina hakika sana juu ya mabadiliko hayo. Inawezekana pia ni utaalam wa mwalimu wa kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika eneo zuri kabisa la kuweza kuchukua alama tatu za mchezo wa leo. Lakini pia ukijaribu kuangalia Stand United kwa michezo ya hivi karibuni ambayo wamecheza hapa nyumbani, mambo yao si mabaya sana, wakikusanya alama 6 katika michezo iliyopita. Kwa hivyo bila shaka kazi itakuwa ni nzuri sana hapa ya eneo hili kwa ujumla. Mwendo wa masaa mawili na nusu, masaa mawili mpaka masaa mawili na nusu hivi kutoka hapa Shinyanga mpaka kufika Mwanza ni mwendo wa saa 2 ama saa 2:30. Hiki ni kikosi cha Stand United ambacho kinacheza 3-5-2, na ukiona Niyonkuru Nasor, Ramadhan Bigirimana na Eric Mrio wameendelea kukaa kule katika eneo la ulinzi, afu Eric Ndoriobia anasogea sogea juu kwenda kucheza sambamba na Paul Materazi, Ahmed Tajuddin, Eric Mbirizi na Hafidh Musa, wakati Jacob Masawe na Bigirimana Blaise wana shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana kwa namna yote. Jopo la waamuzi wa mchezo wa leo linaongozwa na Athman Senkala kutoka Arusha ambaye ndiye atakayekuwa akisimamia shughuli kwa ujumla. Ferdinand Chacha, yuko Arnold Chacha pia na Abdallah Kambuzi, fourth official kutoka hapa hapa Shinyanga. Kamisa wa mchezo ni Hamis Isa ambaye anatokea Arusha. Bila shaka kabumbu ya leo iko kwenye mikono salama kabisa, na tupate wasaa pia kuangalia ambacho amekifanya Mwalimu Juma Mgunda kwenye kikosi chake. Abubakar Nyakarungu, Ibrahim Ame na Bakari Mwamnyeto bado kwenye eneo la ulinzi ameendelea kusalia na jeshi lake lile lile ikiwa na formation mama ya 4-4-2. Yuko pia Hamis Kanduru ambaye ameanza katika kikosi hiki kwa siku ya leo sambamba na Deogratius Anthony na Ayoub Lyanga. Deogratius kama kawaida, kuna hawa wanaitwa stole away. Wengine sasa tayari muda wa kabumbu umeanza, lakini tayari na Dr. Maeja mwenyekiti wa kikosi cha Stand United na yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Said Sharif akiendelea kupiga dua na Musa Kirungi naye. Wa siku ya leo ni raundi ya 13 ligi kuu soka Tanzania bara, Stand United dhidi ya Coastal Union, moja kwa moja kutoka uwanja huu wa CCM Kambarage Shinyanga. Stand United anapata nafasi nyingine ya kuwapo nyumbani. Kazi kweli kweli. Mapema sana pia alifanyika mabadiliko na anakwenda chini ni Yonkuru Nasor mapema sana. Kocha Mas Niyongabo pia anafahamu ana kitu gani hasa anapaswa kufanya katika mchezo huu kwa siku ya leo. Alikokuwa amesimama Deogratius Anthony, kocha Juma Mgunda na dhamana ya wanaume 11 wa Coastal Union. Vita kubwa leo inatazamiwa kuangaliwa kati ya Eric Mrilo na Deogratius Anthony. Bigirimana Blaise ameshaingia sasa kwenye eneo la hatari. Bigirimana Blaise! Bigirimana Blaise blazing! Ana blaze mapema sana Bigirimana. Oh yes, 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 yes! Ni miongoni mwa mabao ambayo yamefungwa mapema sana katika ligi kuu kipindi hiki. Dakika ya 3 tu ya mchezo. Bigirimana Blaise ambaye awali hakuwapo kabisa hata kwenye mipango ya mwalimu, anaingia na hatimaye ananyanyua jukwaa la Stand United. Oh yes, he is blazing. That's Bigirimana Blaise.
Kazi nzuri sana, solo striker, bull striker, aliondoka kwa nguvu sana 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 mbele ya Ibrahim Ame Mohamed, akamwangalia tu mlinda mlango Hussein Sharif amekaa vipi, wakati Bakari Mwamnyeto alikuwa akielekeza elekeza tu, na mwisho wa siku kamba imekwama kimiani mapema sana. That's Bigirimana Blaise, kwa maana milingoti mitatu ile jeshi likotoka Tajuddin Mohamed Musa wa shingo anaruka nao Eric Mbirizi. Ukisikia sasa wanaume kazini ndo hii, kila mtu mkubwa. Aha, acho amekifanya Bigirimana Blaise akiwa mbele, aitanguliza tayari timu yake bao 1-0. Mpira wa adhabu sasa unaelekezwa kwenye lango la Stand United. Lambwa pia kadi ya njano, ni kadi ya kwanza kabisa njano ya mchezo Eric Mbirizi. Hassan Ali Hamis anaocheza Ibrahim Ame akiupitisha chini kwenye eneo la hatari, amejaribu kunyosha mguu Ayoub Lyanga. Angalia Ibrahim Ame alipiga hesabu kali sana. Eric Ndoriobia akaenda ye mwenyewe kampasia Ayoub Lyanga. Pasi yake inaangukia kwa Eric Mbirizi. Hafidh Musa tenga tena njiani kumtafuta Niyonkuru Nasor. Afika vizuri sana Mohamed Musa Madhambi. Nasor Niyonkuru mwa Coastal Union alishaweka kwenye njia, na kwa namna ambavyo alikuwa akienda ilikuwa ni kwenda kumwaga sasa maji, lakini akakuta tayari ifua kama kiungo anaweza kutengeneza nafasi. Eric Mbirizi alikuwa na nguvu sana. Mwanamuziki wa kizazi kipya Ali Kiba Ali Saleh ni miongoni mwa wachezaji ama washambuliaji waliosajiliwa na kikosi hiki cha Coastal Union, licha ya kwamba ameonekana kwenye michezo kadhaa ikiwemo mchezo ule dhidi ya Kagera Sugar Mkwakwani kule. Tenje Albano chezea buti la Tajuddin. Yote kwa yote ni vita ya viungo kudhibitiana. Mwamnyeto pembeni kwa Ibrahim Ame. Lyanga anageuka vizuri sana, Deogratius akiondosha kwa tic tac. Niyonkuru piga bicycle kick. Sasa Kilungi naye anambia tayari ilikwishaona, angalia nenda kuituliza hali ya hewa, japo aliigusa kwa ukoko lakini ilishakubali. Mina uzuri sana Nyakarungu inakuwa kubwa ndefu mno, nakana kufurahishwa nao Hassan Kanduru. Ya 13 ligi kuu soka Tanzania bara imekatika hivyo, Stendi wakifanikiwa kwa kipindi hiki cha kwanza. Deogratius alitaka kumgeuka Eric Mrilo, baba mwenye nyumba, kwa namna ambavyo aliweza ajikuta akiunawa. Haya, Ayoub Lyanga kwenda nje, toka nje kupitia ukuta, na sasa itapigwa kona. Zilikuwa hesabu nzuri sana. Angalia Abubakar Nyakarungu, juhudi zikakwama. Ayoub Lyanga na kona nyingine maridadi sana ndani, ondosha Jacob Masawe. Bigirimana Blaise zisha safari mbele, Hafidh Musa, Jacob Masawe amefika vizuri sana. Paul Materazi, Masawe weka jana vizuri sana kumtafuta Paul Materazi, ndani kwa Hafidh Musa na Jacob Masawe, mrefu sana unaishia kwenye miguu ya Mwamnyeto. Kuisha uanza Musa Kilungi. Bigirimana alitumia mgongo wa Bakari Mwamnyeto kama ngazi. Mipira kwake imekuwa ikipigwa tu moja kwa moja pasi na kutulia. Eric Mbirizi ile makini sana Ibrahim Ame eneo lake kumdhibiti Bigirimana. Inawezekana pia ukimya ukimya wake kwa dakika hizi 30 ambazo zimepita ikawa ni kufahamika kwa njia zake ambazo anapita Bigirimana, lakini si mtu wa kusahauliwa pia. Mohamed Musa apita chini ya uvungu, ni Uncle Nasor Abubakar gerusha mpira mrefu sana ndani kwenye eneo la hatari. Lyanga kichwa cha nyuma nyuma.
Bakar Nyakarungu cheza ndivyo sivyo. Hassan Ali Hamis alichezewa majanga. Angalia, Hassan Ali Hamis alikwenda wakati mpira tayari umekwisha fika kwa Eric Mbirizi. Geuka alikotoka Jacob Bigirimana. Na mwamuzi anaamuru mpira usimame, na ni ukamilifu wa dakika 45 katika mchezo huu wa raundi ya 13 ligi kuu soka Tanzania bara. Niyonkuru Nasor akimshukuru Mungu kwa namna ya pekee yake kwa dakika hizi 45 ambazo Stand United wamekuwa mbele bao 1-0 likifungwa mapema sana na Bigirimana Blaise, hatimaye kulinda ushindi ambao wameupata Stand ama kujigomboa na bao ambalo tayari wamekwisha fungwa Coastal Union. Mimi Hashim Ibwe, dakika 45 za kwanza zimemalizika hivyo, Stand United 1 Coastal Union bila. Na ndivyo ambavyo tunaanza safari hii ya kipindi cha pili. Lala salama katika uwanja CCM Kambarage. Bigirimana Blaise akiweka mbele Stand United wanaongoza bao 1-0. Bigirimana Blaise tulizwa vizuri sana nyakati hizi na Mwamnyeto. Jacob Masawe anashindwa kupenya. Nyakarungu na mpira mrefu tena kama mwanzo, mlinda mlango yuko chini, Musa Kirungi anagaagaa kuchezewa ungwana. Alikutana na Tenji Albano kugombea gombea mpira ile, lakini baada ya mwamuzi kuamuru madhambi yamefanyika. Nyakarungu na mpira mrefu tena kama mwanzo, mlinda mlango yuko chini, Musa Kirungi anagaagaa kuchezewa ungwana. Alikutana na Tenji Albano kugombea gombea mpira ile, lakini baada ya mwamuzi kuamuru madhambi yamefanyika. Tuliza vizuri sana Bakari Mwamnyeto anageuka na Bigirimana Blaise anamuonyesha akimwacha kwenye kibendera kule. Kila fundi na fundi wake. Andreas Mchimba kwa nguvu sana, Ayoub Lyanga anasogea tena ndani kwenye eneo la hatari. Ayoub Lyanga anajaribu, anacheza vizuri, nafasi anaandika bao. Coastal Union 1-1, mzani una balance. Hassan Kanduru anaisawazishia Coastal Union. Ikimbizwa kwa nguvu sana na kasi ilikuwa ni nzuri sana. Unganiko la Andreas Mchimba, moja kwa moja mpira unakwama kambani. Sasa mzani umebalance. Hassan, kasi nzuri sana alikwenda nayo Ayoub Lyanga, akaangalia wapi pa kuweka. Musa Kirungi akautemea uwani kwa nguvu sana, akakandamiza kama si kusukuma ndani, lazimisha kwenda kwa nguvu. Datus Peter tayari alikwisha ucheza ule mpira, lakini Hassan Kanduru naenda inafanyika. Hassan Kanduru mfungaji wa bao anakwenda bench, nafasi yake ikichukuliwa na Moses Kitandu, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Simba. Eric Mrilo, Teji Albano geuka nao vizuri sana. Hassan Ali Hamis, Bigirimana Blaise cheza madhambi. Bigirimana cheza ungwana mbele ya Hassan Ali Hamis, aling'oa na akaja akamkanyaga Bigirimana bila shaka yoyote wala chembe ya wasi ndani yake, na akicheza na Mteja Albano. Angalia kile ambacho alikuwa akikifanya Bakari Mwamnyeto, anataka kuondosha akajikuta akimkomba komba Bigirimana.
Pita nao nafasi Bigirimana Blaise. Ibrahim Ame, sina hakika mlinzi alikuwa akilinda kitu gani hasa. Ibrahim Ame Mohamed ni kama alikuwa akimlindia hivi Hussein Sharif, lakini akasahau kwamba kwa kasi sana anakuja nyuma Bigirimana. Shughuli ikawa shughuli, ni Billy Stand mara moja Coastal Union. Safari ndefu mbele, cheza Simchimba mbele ya Datus Peter, kona yuko na dhamana ya kabumbu ile. Iza kona nzuri sana ndani kwenye eneo la hatari, kwa chini. Uriobia amekuwa mgumu kwa namna ya peke yake. Angalia Lyanga alipiga kona nzuri sana kipimo, Ibrahim Ame akapita nayo, lakini kwa namna ambavyo Bwana Bakari chungulia Moses Kitandu anafanikiwa kugeuka kuingia kwenye eneo la hatari, lakini alishafanyiwa madhambi kwenye jitihada zake. Moses Kitandu alikutana na Eric Mrilo, kapigwa ile kota pini. Yuko nyuma ya mpira Tenje na foul ya chini chini ya Ayoub Lyanga anaandika bao la pili kwa Coastal Union. Oh yes! Yes! Bao la pili anaandika Coastal Union. Wagosi hongashi hapo Kaya. Bao la pili wanaandika Coastal Union. Dakika 41 kipindi cha pili wanageuza ubao na hatimaye sasa mashabiki wa Coastal Union wanaonekana, wengine wamevaa jezi za Coast, wengine wamekula jezi za Yanga, kuna ambao wamevaa jezi za Liverpool. Mlinda mlango Musa Kirungi haamini. Bigirimana Blaise alikwisha tangulia mbele na sasa hatimaye shughuli imekuwa sio shughuli. Angalia Mtenje Albano alimchungulia vizuri sana Ayoub Lyanga, naye akaandika bao. Kwa sasa Coastal Union wana jumla ya mabao 10 katika michezo 13. Angalau bila shaka inawezekana ni kwa sababu ya nafasi ambayo anacheza leo. Hafidh Musa chonganisha ndani, Jacob Masawe kwenye eneo la hatari, bado Hafidh Musa anatengeneza nafasi na kwenda na yoyo lo. Ozi alikwisha amuru pia offside. Wapi ni sehemu salama zaidi. Hussein Sharif kwenda kuangaliwa, funga kamba za viatu na Bigirimana. Richard Kibondile mesha pembeni kumtafuta Datos Peter kwa nguvu sana na chanja buga kuingia ndani kwenye eneo la hatari. Jacob Masawe naishia kwenye miguu ya mlinzi Nyaka Rungu. Acha tuone Moses Kitando anapishana nao Musa Kirungi. Fair play Eric Mrilo pembeni kwa Datos Peter. Muda wote kutoka hivi sasa kabumbu inamalizika. Shambulizi la mbele kwa mbele. Naam, ni ukamilifu wa dakika 90 raundi ya 13 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo kati ya Stand United na Coastal Union katika uwanja huu wa CCM Kambarage. Hatimaye Coastal Union wanafanya comeback nyuma bao 1-0 mpaka kupata ushindi wa mabao 2-1. Hakika ilikuwa ni vita iliyopiganwa kwa namna ya pekee yake na vijana wa Juma Mgunda, lakini changamoto ni nzuri sana waliipata kutoka kwa jeshi la Amas Niyongabo, mfungaji wa bao pekee la Stand United, Bigirimana Blaise, ikiwa ni mchezo wake pekee amerejea katika michezo mitatu iliyopita ya Stand United. Kufahamishe tu kwamba alisimamishwa na timu kwa miezi 6 na wiki iliyopita aliandika barua ile ya kurejea mchezoni na hatimaye amerejea kwa heshima. Kama ungepata ushindi ingekuwa ni namna ya pekee yake sana kuwaomba radhi tena hata na mashabiki, lakini bao lake moja halikufaa. Hivyo ndivyo ambavyo zimekamilika dakika hizo kwa shughuli nzima ambayo tulikuwa nayo hii leo hapa kwenye uwanja huu wa CCM Kambarage, Shinyanga. Mimi ni Hashim Ibwe, nikushukuru sana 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 kwa kuwa nasi. Stand United 1, Coastal Union 2. Kwa heri.
Mchezo uliomalizika dakika chache zilizopita, tumeshuhudia wenyeji Stand United wakipoteza mchezo wakiwa nyumbani kwa bao 2-1 dhidi ya Coastal Union kutoka kule jijini Tanga. Langu jina ni Mohamed Mohamed, hapa niko na makocha wa timu zote mbili, watueleze kwa uchache tu kile walichokiona kwenye mchezo huu wa leo. Coach, kitu gani hasa kimepelekea umepoteza mchezo huu wa leo?
Nafikiri kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kwa maana kila timu ilikuwa inatafuta pointi. Ukitazama position ya timu zetu mbili ni kwa ni muhimu kupata pointi tatu. Na tumekwenda kipindi cha kwanza tuko na pointi tatu mkononi. Kurudi kipindi cha pili, yani kuna mchezaji mmoja ametukosi kosi mbili, kosa mbili za mtu mmoja, sio kosa za kitimu, ni kosa za kibinafsi. Kwa hiyo wenzetu wakapata na zile nafasi wakazitumia vizuri.
Ni mchezo wa pili mnapoteza mkiwa nyumbani. Hii hali unaizungumziaje hasa kama mwalimu kwenye timu yako? Na tumeona mchezo wa leo mmeingia kwa kusuasua hasa na lineup ikibadilika mara kwa mara.
Nafikiri kwanza kuna changamoto nyingi, lakini sio hiyo. Sisi ni walimu, lazima tupambane. Hii mechi imeisha na kwa inaingia kwenye historia, lazima tutazame mbele. Hatujaona nafasi mbaya sana, lakini tulikuwa inatubidi tupate pointi tatu. Kwa hiyo lazima tunaenda kuandaa, tuone makosa tukosoe ili mechi ya Ruvu tupate pointi.
Shukrani coach.
Asante.
Upande wa pili naye Juma Mgunda, kocha mkuu wa Coastal Union. Kocha, tueleze nini siri ya ushindi wako hii leo ukiwa ugenini?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata alama tatu katika mazingira magumu. Unajua tumekuja kucheza katika sehemu ambayo weather ya kwetu na huku ni tofauti kubwa sana, lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba yale mazoezi ambayo tulitrain tukiwa Mwanza kwa ajili ya kuweza kuadapt hali ya hewa imetusaidia sana kiasi kwamba leo umeona kidogo, kama nilivyosema awali kwamba hata kama kutakuwa na tatizo itakuwa tatizo kubwa sana, lakini kikubwa ni kwamba mpaka first half tulikuwa tuko nyuma kwa goli moja. Tulikwenda kwenye dressing room tukazungumza nao, tukaona kabisa kwamba uwezo sisi muda mrefu tulikuwa tunadominate mpira, kwa maana hiyo tunao uwezo sisi wa kufanya vizuri katika mechi hii. Kwa hiyo vijana walinisikiliza na ile substitute ambayo niliifanya kwa sababu niliona kabisa tunahitaji nguvu pale mbele. Nafikiri hiyo pia ilitusaidia sana kupata ushindi wa leo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tulikuwa tumejipanga kushindana katika mechi ya leo kwa sababu tunajua kabisa kwa kanda ya Ziwa kugumu kidogo kwa hali ya hewa na jinsi ilivyo, lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru wachezaji wangu kwa kufuata maelekezo na kufanya vizuri na kupata hizo alama tatu.
Kocha, nikushukuru, nikutakie mapumziko mema baada ya kupata ushindi huu wa leo ugenini.
Nakushukuru sana.
Shukrani kocha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.